Ubinadamu umepotea kabisa, ubinadamu umeondoka kabisa, utu hamna mioyoni mwa watu, umebaki ni ukatili tu. Tathmini kitu hiki. Kwanza ukisoma katika Ezekieli sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza, anasema akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako nami nitasema nawe. Mwanadamu, simama kwa miguu yako nami nitasema nawe. Akaniambia, mwanadamu, na kutuma kwa wana wa Israeli, kwa mataifa wanaoasi, walioniasi mimi, wao na baba zao wamekosa juu yangu, naam hata hivi leo. Na wana hao wana nyuso zisizo na haya, na mioyo yao ni migumu. Mimi nakutuma kwa hao, nawe utawaambia Bwana Mungu asema hivi, nao kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia, maana ndiyo nyumba ya kuasi hao. Hata hivyo watajua ya kuwa nabii amekuwako miongoni mwao. Kiona mtu anaamua kujitoa nafsi yake ili aweze kukemea maovu, ujue huyo amejidhatiti. Na ndio maana muona kama Mbarikiwa vile anavyoweza kusimama kukemea watu kama wale duniani wasipokuwepo, mutalia na mtajua kwamba duniani alikuweko mtu, kwa sababu ulimwengu unazidi kuharibika, munataka muishi kwa kujiachia. Yaani nyie mnafikiri eti ndio neema, wakati uovu unaendelea, ujui kwamba uovu unazidi kujengeka kwenye mioyo ya watu. Sasa angalia, unakuta mtu afadhali, yani labda afadhali kesi inakuwa ni nyepesi sana ya kuua mtu kuliko kesi ya kuharibu ulaji wa watu. Ukiua mtu unakuta sio sana, labda ni ukiua mtu unakuta sio sana. Kwa mfano naongelea tu mfano wa mimi, vile mtoto wangu hayupo. Ukiua mtu unakuta sio sana, lakini ukitaka ukorofishe watu, haribu kale kamnyororo kao, haribu lile daraja lao la wanalolia, sio la halali, la haramu. Ukiharibu lile daraja la haramu, yani wewe umekwisha, kwa sababu mtu ukigusa masilahi yake, basi hadi nywele zinasisimuka, haoni utu tena hapo. Naona afadhali ya kuchinja wewe kuliko mali hiyo ipotee. Tena mali sio ya kwake, ni mali ya haramu, mali ya kuiba, anaona afadhali hiyo ipotee. Ndipo Biblia inasema kwamba mwanangu, nakutuma katikati ya watu ambao wana mioyo iliyoasi, wameniasi tena mpaka leo hii, mioyo yao ni ya kuasi tu. Hivyo nakutuma katikati yao, ingawaje wana nyuso zisizo na haya, kila wakati nyuso zao wenyewe zimejitengeneza kwa mfumo wa kunengua nengua, wizi wizi, ujambazi jambazi, ufisadi fisadi, yani nyuso zisizo na haya. Yani sasa haogopi mtu kukamatwa kwamba labda wewe fisadi utakamatwa, ndugu, usiwe fisadi. Unakuta mtu hana mashaka, yani kwamba bwana tutakula wote, yani haoni shida. Ikiwa mtu atakuwa yuko radhi adhuru mtu kwa sababu eti ameharibiwa ulaji, ujue wanadamu wengi hapa duniani wataishi kwa kuonewa, wataishi kwa shida, wataishi kwa kuuawa, kwa sababu kazi ya muovu siku zote, yani hataki umwingilie katika ule uovu wake. Na ndio maana hapa amesema kama wewe sema kwamba hawataki kusikia au wanataka kusikia, wewe sema. Nafurahi sana kuona watu kama hawa ambao wanapambana sana ili angalau jina la Mungu lisiharibiwe duniani, uovu usienee. Uovu ukienea utakuja mpaka nyumbani kwako. Weka hivyo, weka stiki mdomoni, yani jioni umejiachia, yani hakuna mtu wa kukufikia hapo ulipo. Unakuta yani unajiachia, yani umevua na shati joto, umewasha na feni, kwa sababu mali nyingi, na ukigeuka huku ni mali. Biblia inasema hujui kwamba wewe uchi, u mnyonge, huna kitu, japokuwa wajiona umejitajirisha, lakini yenyewe inakuona huna kitu, umasikini, umnyonge, kwa sababu wewe hauna mtazamo wa kujua maisha yako baada ya haya yatakuwaje. Wewe unajua maisha yako ni haya haya. Waulize wale unakuta wanaotaka kukaribia kufa wale, kwa nini wanatubu haraka haraka kwamba Mungu yuko, naomba niitieni wachungaji waniombee. Jiulize usijiangalie hivyo ulivyo mzima unavyovaa jinsi na kadeti, unajiona ni kabisa hakuna maisha mengine bwana, ni haya haya tutese duniani. We angalie yule mtu ambaye yuko kwenye hatari kabisa ya kufa, kwa nini anasema naomba nifanyie hivi, nifanyie hivi? Anajua akili yake kabisa inamwambia.
Na kile anachokiona anaona njia yake anayoiendea ameharibu sana duniani. Mwanadamu, itakufaidia nini upate ulimwengu wote, wakakupa vyote, yani wakakupa pamoja na sisi vyote ukavitawala, alafu ukapata hasara ya nafsi yako? Usijichoshe. Wako waliomiliki mali nyingi sana, walikuwa makatili sana, lakini bado hawako leo hii. Kwa hiyo mimi nakushauri leo, jaribu kugeuza mawazo yako hayo. Usifikiri tofauti na mawazo ya Mungu. Fikiri kutenda mema juu ya mtu mwingine. Utakuwa na thamani toka ukiwa hapa duniani mpaka utakakoelekea.
Mkuu wa wilaya akifa kila siku, kuna mtu hapa Yesu atarudi, hutakuwa mkuu wa wilaya. Tuna mikoa mingapi? Lakini tukikazana, tukiwa na sera nzuri, sheria nzuri, taratibu nzuri zinazotuongoza, kila mmoja atafaidika pale anapofanya kazi. Wewe ni mkulima, utafaidika shambani. Haina lazima, haiwezekani nchi nzima tuwe viongozi tu. Kila mtu anataka kuwa mbunge, kila mtu anataka mkuu wa wilaya, kila mtu anataka. Kwa hiyo nchi nzima imekuwa ni kusanyiko la mabwege ambao ni watu wanaonekana ni hai lakini ni maiti zinazotembea. Ni watu wamekufa katika dhamira, wamekufa katika hisia, wamekufa katika uzalendo. Ni nchi iliyojaa maiti hai. Ndio maana kila unapoona unasikia harufu ya uvundo wa ufisadi, harufu ya matumizi mabaya ya madaraka, harufu ya ukatili, harufu ya extrajudicial killings, harufu ya kutokuwajibika. Hizi ni dalili ya maiti zinazotembea. Watu hawana ile dhamira, hawana hofu ya Mungu. Kwa hiyo niwashukuru vyombo vya habari kwa kazi kubwa walivyofanya, hususan hawa niliowataja kipekee, na magazeti kama Mwananchi wamejitahidi sana kubalance habari zao, lakini wengine nawapa changamoto waelewe kwamba nchi hii ni ya Watanzania. Sisi Mungu ametuweka hapa kwa kipindi hiki, ni mawakili wa Watanzania watakaokuja kuishi hapa miaka 500 ijayo. Kwa hiyo inatutakiwa tunapoangalia sera zetu za mazingira na sheria za mazingira ziangalie kizazi kijacho. Unapotaka kuchafua mazingira, fikiri watoto wetu watakaokuja miaka 200, 300 ijayo. Tunapopanga mipango ya maendeleo, fikiri miaka tutashindana na nani na fursa yetu ni nini. Hatufikiri namna hiyo. Walioko madarakani wanachofikiri ni kumaliza upinzani na kuua wapinzani ikiwezekana. Kama sio kuua upinzani, basi kuwaua wapinzani. Mipango ya serikali inaangalia miaka 5 uchaguzi. Kwa hiyo kote huku ni changamoto, lakini vyombo vya habari ni vipe changamoto. Chukueni wajibu wenu wa kisheria wa kuwahabarisha Watanzania, wa kutafiti. Nyinyi ndio watu wa data. Hata Herode wapiga ramli waliposhindwa kujua Yesu amezaliwa wapi, waliotegua hicho kitendawili ni scribes, waandishi wa habari. Scribes ni waandishi wa habari, ndio waliotegua kitendawili. Lakini sasa hizi unakuta mwandishi wa habari vitu, unajua kabisa kiongozi huyu ni mwizi, kiongozi huyu ni fisadi, kiongozi huyu hana maadili, kiongozi huyu hapendi wananchi. Unafika kwake hata kumsusia tu huwezi, lakini huyu unajua ni mzalendo, unamsusia kwa sababu unajua kuna watu wenye madaraka hawapendi wale. Kwa hiyo tujirekebishe. Ndugu wa Tanzania, tuna hatari kubwa inayozikabili rasilimali na utajiri wetu wa asili tuliopewa na Mungu. Hili ni moja la eneo ninalopenda tuzungumze. Mtakumbuka kwamba mnamo tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka huu 2023 kila Mtanganyika alipigwa na butwa kutokana na karatasi iliyokuwa ikizunguka au nyaraka iliyokuwa ikizunguka, ambayo wengi tuliamini kwamba it's fake, kwa sababu hakuna nchi yenye mwanasheria mkuu au yenye wanasheria inaweza ikawa na mkataba wa namna ile. Kwa hiyo wengi tuliamini ni kitu fake, lakini ghafla tukaja kugundua ni kitu halali kwa mujibu wao, na kikapita bungeni katika mazingira ya kutatanisha bila wananchi kupewa fursa. Tanzania nzima ilitakiwa ikutane Dodoma ndani ya masaa 24. Hata masaa 24 nadhani yalikuwa hayafiki, ili iweze kutoa maoni yao, jambo ambalo haliwezekani.